Kati ya siku ambazo ulikuwa wahi kutarajia kwamba kuna kitu kikubwa kama hichi hapa kinaweza kikawepo kwenye tasnia yetu, kuwakumbuka na baadhi ya mastaa ambao washaifanya kazi kubwa sana, kama ni watu ambao walianzisha tasnia, baadhi wengine au wengine kuikuza tasnia. Kwako wewe ni kitu ambacho ushawahi kiwaza labda kifanyike kitu kikubwa kama hicho?
Ya, huwa tunafanya kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano kama sisi Twanga Pepeta huwa tunafanya sisi kama sisi kuwakumbuka watu ambao tumefanya nao kazi na wametangulia mbele ya haki. Lakini wazo hili hapa, nisiwe muongo, nisiwe nini, wazo hili ni la Steve Nyerere na ambaye ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, na mimi nikiwa kama mlezi wa grupu lile ya Mama Ongea na Mwanao. Steve Nyerere ndo anamuono, alikuwa na muono haya mawazo. Tulianza kama mwaka juzi kidogo kidogo kwa udogo, tunafanya hivyo, ile tunapita ikifika tunatoa sadaka, tunatoa nini kwa ajili ya wasanii waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo yale yalikuwa ni madogo madogo, lakini safari hii tumeamua kulifanya kubwa zaidi, na kikubwa zaidi tumewaambia mpaka serikali kupitia wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo. Na kama hata umeona jana hapa Waziri Mwana FA ambaye ni msanii tulikuwa naye hapa mpaka usiku kabisa, ile saa 2 ndo wanaondoka. Kina Jerry Slaa, wanamuziki hawa vijana, nani wa mawaziri hawa vijana nao walikuja kutusupport. Kikubwa zaidi kwanza nimshukuru Steve mwenyewe Nyerere kwa wazo hili ambalo ni kubwa. Leo naona watu hapa asubuhi wengi wamelia, maana yake mtu anakuja anamkumbuka mpendwa wake wa siku nyingi. Ah, jamani, kumbe huyu wamemkumbuka. Picha ni zinawaliza watu. Hizi picha zinawaliza watu, na hizi picha tukitafuta zimewekwa kwa ukubwa wake. Na wale ambao kwa bahati mbaya tumeziacha picha zao hatukuweza kuzipata, watusamee, lakini hii dua ni kwa ajili ya watu wote na waongoza njia. Inawahusu wanahabari, inawahusu wasanii wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa dansi pamoja na film na taasisi zile zote ambazo zimekuwa zina tusapoti kwenye hizi sanaa zetu kwa ujumla. Ndio maana tunasema faraja ya tasnia. Kwa hiyo ndio kikubwa zaidi ambacho tumekusudia kufanya hapa na tutafanya kila Septemba. Tulikaa kwenye vikao vyetu tukasema kila mwaka itapofika Septemba, Mwenyezi Mungu tu atuweke hai tufanye hivi. Maana leo kwa wenzetu, kesho kwao. Na ndio maana tunasema kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kila mwanadamu atauonja umauti, haijulikani lini. Huenda tunatoka hapa mwenzetu mwingine mmoja akatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ni sisi kuombeana, tuendelee kuwa wazima.
Labda mshakuwa na mipango labda ya ku create labda kama taasisi fulani hivi labda kuwasaidia baadhi ya ndugu au baadhi ya watoto wa familia ambazo labda mastaa waliwaacha katika hali ambayo labda.
Sisi kupitia Mama Ongea na Mwanao huwa tuna tukipata, manake wasanii wako wengi. Wasanii wako wengi sana. Lakini kwa wale wasanii ambao wenye uhitaji, familia zao wakija wakituambia kuna tatizo 1 2 3 4, hatuna, tunatafuta. Kwa sababu taasisi kazi yake kutafuta hela, kutafuta hela kwa wafadhili. Tunachokipata hata kama ni kidogo tunaweza tukapeleka. Na wakati mwingine tunawaona wale hata zikiwa siku za sikukuu, kama unavyoona wasanii wako wengi. Wewe angalia.